Zahanati ya Nyankere iliyopo kijiji cha Nyankere kata ya Mabale wilaya ya Missenyi mkoani Kagera imeteketea kwa moto saa 4 usiku wa kuamkia leo na kusababisha hasara ya mali ambayo bado haijafahamika. Taarifa kutokea Kagera inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza katika eneo la tukio, mganga mkuu wa wilaya ya Missenyi Dr. Hamisi Abdallah amesema kuwa chanzo cha moto huo kinahofiwa kuwa ni mtungi wa gesi uliokuwa ukitumika kuwasha jokofu la kuhifadhia vifaa vya kutolea chanjo kulipuka na kusababisha majengo na vifaa karibia vyote vilivyokuwemo kuteketea. Dr. Abdallah amesema kuwa kutokana na tukio hilo huduma zote zinasimama mpaka litakapojengwa jengo jipya, huku akisisitiza kuwa watajitahidi kutafuta namna ikiwemo kuweka hema ili kuwezesha baadhi ya huduma ikiwemo upimaji wa mama na mtoto kuendeleza. Kwa upande wake, RPC wa Kagera Revocatus Malimi ameelezea tukio hilo la moto ulioteketeza vitu kwenye zahanati ya wilaya ya Missenyi.
Kawaida ya zahanati hiyo na zahanati zingine, usiku kunapokuwa hakuna mgonjwa na wala hakuna mtu mwingine yeyote, maana hata wale wanaokuwa zamu huwa hawapo, wanakuwa wamepumzika majumbani kwao, huwa wanaamushwa tu inapotokea dharura. Basi alikuwa peke yake akiwa nje, ghafla akasikia kishindo kikubwa kikitokea ndani ya moja ya vyumba sita vya jengo hilo ambalo lina vyumba sita, na kishindo hicho kilitokea kwenye chumba cha kuzalishia akina mama, yani leba.
Mtazamaji, ni taarifa ya majonzi ya kuungua kwa zahanati huko Missenyi.